Bana Mpira Pesa kama kawaida niko na mwenyekiti mwenyewe wa tawi la Simba Mpira Pesa, Shabani maarufu Shabani Mpira Pesa. Vipi bro?
Sasa nashukuru Mwenyezi Mungu, shwari kabisa.
Habari? Naona ulikuwa unafuatilia fuatilia kinachoendelea Misri kule.
Nilikuwa naangalia angalia naona hapa Black Lion aliweka kitu lakini watoto wamechomoa, lakini mechi bado inaendelea.
Jonathan Sowah.
Tuko kwenye maandalizi. Maandalizi waga hayana pressure sana.
Hamna pressure sana.
Hatuna hata kidogo.
Mmepata mali pale.
Tena tumetoka Nadi Ismailia tumeenda Cairo. Yaani tumetembea kwenye miji yote mikubwa mikubwa ya Misri,
Ya Misri. Misri mshapazoea pale, menda sana.
nyumbani kwetu.
Nazungumzia Sowah, mmepata mali sana pale.
Yaani mchezaji bora, tuseme ni mchezaji bora, mchezaji mkubwa na hamna mtu asiotamani kuwa naye. Mchezaji kaliba ya Jonathan Sowah ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze kamati yangu ya usajili, jicho lao limeona sana.
Wamepiga jicho la maana kweli kweli.
Wameona vibaya sana. Yaani ni mchezaji ambaye kwenye mashindano ya kimataifa na uhakika kabisa kuna kitu atatupa klabu yetu.
Na uzuri ana uzoefu.
Sana, ana uzoefu, tumemuona akiwa Medeama na tumemuona hata baadhi ya mechi anacheza, lakini mchezaji ambaye kasha survive. Kwa hiyo ni mzoefu hata mashindano makubwa. Kwa hiyo nadhani pale tumeenda kupata mtu sahihi kabisa.
Usajili kwa ujumla tujazungumza kabisa tangu mmeanza kufanya usajili mpaka sasa hizi kikosi kina wachezaji kama 13 hivi ambao tayari wapya walioingia kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Unaionaje Simba yako kutoka ile ya msimu uliopita iliyomaliza nafasi ya pili tena kwa mechi ya mwisho kabisa? Simba imekwenda mpaka mechi ya mwisho ndio inapoteza mchezo, inaachia ubingwa pale. Unaionaje na Simba hii inayokuja?
Mimi kwa upande wangu tumesajili wachezaji waliokuwa bora. Hata kama maneno mengi yalizungumzwa, watu vitu vingi walisema, lakini mwisho wa siku maneno peke yake hayaongei. Kinachoongea ni pesa. Kwa hiyo kaonekana nani aliyofanya usajili uliokuwa bora sasa hivi kabla mechi nadhani hazijaanza, lakini tumeona tumeziba nafasi ambazo zilikuwa zina mapungufu. Tumeona katika ushambuliaji tulikuwa tuna mapungufu sana, kwa sababu watu tuliokuwa nao mbele, mmoja kamaliza na goli 16 na nadhani yeye ndo ameongoza, lakini tuna wawili walikuwa na goli 13 13. Kwa hiyo hao watu watatu wote walikuwa kwetu. Lakini kitu kilichonistua zaidi, katika wale watatu waliofunga magoli mengi, mmoja kaonekana huyu atoshi, kaletwa mwingine hatari.
Licha ya kufunga magoli mengi,
Kaletwa mwingine ambaye kaingia dirisha dogo kafunga goli 13. Kaondoka mtu ambaye alifunga mechi zote kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya pili kafunga 13. Kwa hiyo watu waliokuja ni hatari.
watu wanataka magoli.
Yaani mimi niseme tufanye subira. Subira, lakini kingine niwaambie wana Simba, unaposupport timu yako na ndio timu yako inapofanya vizuri. Kwa hiyo kinachohitajika tuache maneno ya pembeni na vitu vingine, tusupport Simba yetu. Tutakaposupport basi na uhakika timu yetu itakuwa imara zaidi ya pale ilipo.
Uzinduzi wa Simba Day Iringa, safari hii mnakwenda kufanya balaa kweli kweli, Mafinga pale mnakwenda kuisimamisha Mafinga na Iringa yote kwa ujumla. Kitu pekee nilichopenda kwenye ile ratiba ambayo Ahmed Ally ilitangaza ni kwenda kutembelea na kufanya dua nyumbani kwa marehemu mzee Zakaria Hans Poppe. Mtu makini sana ndani ya Simba Sports, watu wanamkumbuka sana mzee. Na kipindi kama hiki cha usajili ndio ilikuwa kipindi chake hiki.
Simba kwa timu moja ambayo ina raha sana ndani yake, kwa sababu kwanza niwapongeze viongozi tena kwa kuplani kila mwaka tufanye nini na twende wapi. Simba Day ilianza Dar es Salaam, na kwa bahati nzuri toka inaanza nipo na nimeshiriki tokea inaanza.
Mpaka mwaka 17.
Tokea inaanza nipo na nimeshiriki kila hatua. Tumefanya Dar es Salaam, lakini Simba Day imeenda mkoa wa Pwani. Simba Day sasa imevuka mipaka, imeenda mkoani. Baadaye naona tunaweza kwenda Europe, kwenda kuzindua Simba. Yes.
Simba Day.
Simba Sports Club, club number 5 Africa. Lazima tuwe na mambo makubwa makubwa, hatuwezi kuwa na mambo madogo madogo. Kwa hiyo niwapongeze viongozi kwa kuwafikia na watu wa mikoani, na wao waone kwamba kweli timu ni ya Watanzania wote, sio katika sehemu ya raha tu, hata kwenye sehemu ya shida wote tuweze kuungana. Kwa hiyo unapozungumzia tamasha la Simba Day, ni tamasha kubwa ambalo kila mtu anatamani alione. Kwa hiyo watu wa Mbeya, ndugu zangu, Mafinga kwenyewe, Mbeya mjini, Njombe, wakina Makambako, Sumbawanga, maana ndo barabara hiyo hiyo moja. Ndugu zangu wa Songea, Nyumbi, Bombi, hata ndugu zangu wa Makonde wale ambao watatuletea ming'oko, unaenda kupita Songea ukaja kuwahi ukaja kutuletea ming'oko pale. Kwa hiyo mimi nadhani Mafinga inabidi yani isheeni mpaka kila mtu aseme kweli yes, Simba ni watu ambao wana kila sehemu kuna watu wao. Kwa hiyo mimi niseme na naunga mkono, lakini niwaambie ndugu zangu wa mikoa ya jirani, Waje pale Mafinga, tuje kufanya jambo tukiwa na semaji lenye akili timamu.
Unasemaje hapo Shabani?
Semaji lenye akili timamu katika Afrika nzima.
Ukiwa na maana gani?
Si msemaji ambaye halopoki.
Ukiwa na maana gani?
Juzi mmemuona wenyewe, waandishi mmemuoji. Unaonaje jezi ya nyuma mwiko? Kasema mimi najua ile biashara siwezi kuizungumzia. Lakini kuna watu wameenda kutoa wazo, kimetengenezwa kiatu afu watu wamesepa.
Unasema mmesikia.
Wasemaji ambao hawajielewi sasa. Lakini semaji langu mliona lilivyoingia. Kwanza limeingia pale ndani kama rais wa mpira wa Afrika nzima. Hatari, amepiga suti moja maridadi sana. Alafu vitu alivyoviongea mule ndani, yani kila mtu ametulia. Kwa hiyo mimi niseme tu ndugu yangu Ahmed na wana Simba wote, tukakutane Mafinga kwenye baridi, tukagonge wote baridi pale.
Bado tuzungumzie ngao ya jamii. Ngao ya jamii tarehe 16 inaonekana kama kuna hati hati na nini kuhusiana na ratiba. Maoni yako ni yapi Shabani Mpira Pesa?
Mimi napata ulakini kidogo. Na ulakini ninaupata kwa sababu sijaelewa rais wa TFF kamati zake zinafanyaje kazi na zinaangaliaje ratiba ya hivi vilabu, na sijui kama wanakuwa na ratiba ya CAF. Bado sijajua, kwa sababu kwa ratiba zao za mwanzo Ngao ya Jamii ilikuwa na timu 4. Kutokana na muda finyu, na wenyewe wamekubali muda wetu ni finyu, wakasema watabakiza mechi moja. Ratiba ya mwanzo ilisoma Ngao ya Jamii inaanza tarehe 11 mpaka tarehe 14. Sawa. Leo mechi imebakia moja. Kwa nini wapeleke tarehe 16 wakati tarehe 20 vilabu vyao ambao na ndo rafiki vinasafiri kwenda nje? Ujue kuna vitu tusiongee kishabiki, tuzungumze. Wanayetumika ni binadamu na zile timu zina maandalizi na program. Leo unapomwachia mtu ambaye kwa mfano kama Simba wanaenda Botswana, wanacheza tarehe 16 mechi ya dabi, mechi ngumu ambayo tunajua hamna mtu asojua. Leo tarehe 16 mechi wakimaliza tena hiyo mechi usiku. Sawa? Saa 11 ina maana inaenda kumalizika usiku. Tarehe 17 wachezaji hawezi kusafiri, watasafiri labda 18. 19, 20 wanacheza mechi Botswana. Kilichowafanya katika hizi tarehe 11 mpaka tarehe 14 wasiweke ile mechi ni nini?
Hapo hapo kwenye 11 mpaka 14.
Kwa sababu ratiba ndio ilikuwa hivyo. Na hizo siku hakuna shughuli yoyote. Kwa nini wasiweke? Kwa sababu hata Simba Day imepangwa tarehe 10. Hiyo siku ya nyuma mwiko, si ya nyuma mwiko day wameweka tarehe 12 kwa sababu wale washaweka tarehe 16. Lakini kama ingekuwepo kuanzia 11 mpaka 14 wangeenda kubalance hapa. Sasa mimi napata ulakini. Baba Karia, wewe ndo president mwenye mafanikio. Tunaamini kazi yako, unafanya kazi iliyokuwa bora. Na tunajua kabisa wewe ndo rais ambao umeusogeza mpira wetu wa Tanzania.
Mpira wetu Afrika inaitambua.
Hebu waangalie waliokuzunguka. Kuna watu hawajaja kukupigia kula kwa sababu ya chuki zao. Kuna watu walituma maadvocate kumi kumi katika mahakama kwa sababu ya chuki zao. Inawezekana kuna watu wanawatumia kwenye kamati zako ili baba uonekane wewe sio kiongozi sahihi. Sio, umeelewa vizuri? Baba Wallace Karia, haya maneno tunaongea tukiwa serious kabisa. Sio kwa mapenzi kwa sababu wewe tunakupenda hivi hivi. Tunakupenda kwa sababu ulichokifanya tumekiona. Leo tumemaliza kuandaa AFCON juzi, hatujawahi kuandaa toka chani, toka dunia, hata AFCON tumo katika maandalizi.
Itakuja kuandaa 2025.
Kwa hiyo Baba Karia, uongozi wako ndo uongozi uliotukuka na wenye maua mengi. Lakini hawa watu ambao wanaleta chokochoko ya kukuharibia baba, kuwa nao makini. Hebu chagua watu wewe kwa na uweledi, kwa sababu kama waliangalia ratiba za hivi vilabu, kama waliangalia ratiba ya kafu ya kila kitu, wasingepanga hizi tarehe wakati timu zao zinaondoka zichezi hapa. Umeelewa?
Zote zinasafiri.
Zote zinasafiri. Leo unatupangia mechi hapa, tunacheza 16 tena mechi ya ushindani. Timu yako hiyo hiyo ambayo wewe baba na ndo inatoa nguvu ya nchi, inabidi iondoke tena ikacheze tena nje. Nimesikia viongozi wa soka na weledi asubuhi wanaongea vitu ambavyo vya kishabiki. Sisi tuzungumzie mpira. Hatukatai kucheza mechi kwa sababu huo ndio wajibu wetu. Lakini hata binadamu unavokula unaambiwa pumzika. Hata nguo ukivaa ikiwa chafu unaifua ili iwe safi. Hata wachezaji wanahitaji kupumzika na kujipanga na mechi inayofuata. Sasa leo wanatuambia dabi tarehe 16. Sisi tunacheza Botswana tarehe 20.
Imagine, fikiria hapa huu muda. Kwa sababu nimeona kuna watu wanaongea kwa kulopoka lopoka tu, bora tucheze. Sisi hatuongelei ushabiki wako, tunaangalia watu wanaandaaje timu yao. Sawa. Sasa isije maneno baadaye ikaja kuonekana kama hawa si wameogopa, si hatujaogopa. Ila hizi siku walizopanga wakati mechi zilikuwa zinachezwa mbili mbili, kwa nini hizi siku zimeenda kusogezwa mbele?
Maana kama vipi irudi nyuma.
Zilikuwa tarehe 11 mpaka 14.
14.
Kilichofanya tarehe 11 mpaka 14 tusiende tupeleke 16 ni nini?
Hapo ndo kwenye swali.
Na ndo Watanzania waende kujiuliza. Inaonekana kuna watu wanampigisha baba shoti, kwa sababu mimi najua baba yeye ana kamati zake zinazofanya haya mambo. Aziangalie hizi kamati kwa jicho la pili.
Kamati ya mashindano hii.
Lazima iangaliwe, kuna shida. Sawa? Haiwezekani, kwa sababu hata ligi walituambia 16 inaanza. Ligi naona itashindikana kuanzwa, au kama itaanza labda kwenye mechi zingine. Lakini timu hizi zinasafiri zinaenda nje, tena timu so mbili, ziko nne.
Nne zote zinasafiri.
Lakini kwenye timu nne, wana kuniambia kwenye zile timu nne, zile mbili zilizobaki zitacheza ligi.
Haziwezi kucheza ligi.
Sasa kwa nini sio tuchezeshe mechi kubwa hapo watuambie twende tukacheze hiyo mechi nje? Kwa hiyo inaonekana kuna mpango mkakati wa kutaka kulostisha watu. Si tuwaambie tu wakae chini wakitafakari hili. Siku bado nyingi sana. Wairudishe ile mechi tarehe 14 tucheze.
Wenyeji wa mchezo wanasema wako tayari ile siku yao ya tarehe 12 ichezwe dabi.
Wale wanasema bona si hatuzungumzii comedy. Si tunazungumzia mpira.
Wanachekesha.
Wale wanazungumza comedy. Si hatuongelei comedy. Leo mtu kakataa jina lake anaitwa Eliza. So comedy. Mzazi wako kakupa jina, kwa nini ujiite Eliza?
Wewe sasa
Yeye mwenyewe kasema, tena kaapa, mimi ni mfulani asipoenda sehemu fulani mimi niitwe Eliza. Msiba mkubwa, mtoto wa Kiislamu na jina la Kiislamu unakubali uitwe Eliza, tena jina la kike afu la mtoto wa Kikristo. Huu ni msiba. Kwa hiyo hivi vitu lazima tuangalie. Kuna watu wanaongea comedy, alafu kuna watu wanaongea uhalisia wa mpira.
Kwa hiyo ya tarehe 12 ni comedy.
Yule anaongea comedy,
Okay.
si umeelewa? Anaongea comedy. Leo siku ya tamasha lao ni kutambulisha wachezaji wao. TFF hawezi kukubali utambulisha wachezaji wako wakati wanasubiri kucheza mechi.
Wanacheza kimataifa. Sasa.
Ni vitu vya ovyo, vitu vya ovyo, yani vitu ambavyo havipo na wala havitokuwepo. Kwa hiyo mtu anazungumza kama vile comedy. Sasa sisi hatuzungumzi comedy, sisi tunazungumzia mpira. Kama una